Hivi unatumia mitandao ya kijamii ama platform mbalimbali mfano YouTube kuweza kufanya kitu gani haswa? Kuangalia vichekesho, kuangalia habari tu, ama kuangalia vituko mbalimbali ambavyo vinatokea, udaku. Unatumia haswa wewe mitandao ya kijamii na hizi platform nyingine, mitandao ambayo kwa sasa tupo nayo kila kukicha inakuja na mengine, TikTok nini, Snapchat, unatumia kuweza kufanyia kitu gani? Jibu baki nalo wewe mwenyewe, lakini kila mmoja ambaye anatazama video hii tayari atakuwa na jibu lake, na pengine sio muda mrefu kabla ya kuangalia video hii ulikuwa una scroll kitu gani ambacho ulikuwa unakitazama. Siku zote ukiscroll vitu gani ambavyo unavifuatilia. Sasa video hii ya leo kuna jambo ambalo nahitaji tuweze kuzungumza, ni kama ushauri tu ambao naweza nikakupatia wewe ambaye pengine ulikuwa haufahamu. Unajua kuna ile kujua na kuna ile kutokujua. Unafanya kitu bila ya kujua faida yake, bila ya kujua hicho kitu unaweza kukitumia hivi kikakufaidisha. Pengine ulikuwa unatumia tu kimazoea hivyo. Sasa leo nataka niweze kidogo kukupa basi ile picha halisi ilivyo. Unajua hizo video, hizo posti ambazo wewe unazitazama, kuna watu ambao wamezitengeneza na wametuma katika hiyo mitandao, kama ni social media, kama ni website yoyote ile ambayo unaifuatilia, ni watu ambao wametengeneza na kutuma. Sasa wale watu ambao wamefanya vitu hivyo ni mtu kama wewe ambaye unaangalia video hii. Wamekuja na idea, wameona idea hii tukiweza kuifanyia kazi tunaweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine, na wakaweza kutumia basi hizi teknolojia zilizopo kuweza kujiingizia kipato ama pia kuweza kutanua wigo wa kile ambacho wanakifanya na mambo mengi ambayo unaweza kuyapata. Lakini kuna wale wengine ambao sasa pengine miongoni mwao ni wewe hapo, ambaye ukiamka asubuhi ni kuchukua simu yako kuscroll na kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Mfano leo Joti ametoa comedy gani, ama let's say Drake ametoa wimbo gani, leo Diamond Platnumz katuma picha gani, kavaa vipi. Yani umekuwa ukifuatilia vitu ambavyo havikujengi kwa njia moja ama nyingine katika maisha yako, na ukiangalia maisha yako bado yanayumba. Kuna vitu ambavyo unahitaji, pengine unafanya biashara ama una ujuzi fulani, unahitaji watu uweze kuwapata, uweze kuendesha biashara yako, wateja, lakini unashindwa kuona fursa ambayo ipo kwa sasa katika ulimwengu huu wa teknolojia. Mambo mengi yameweza kufunguka wepesi kabisa. Wacha niweze kukwambia kitu kimoja. Hizi platform ambazo wewe umekuwa ukizitumia kutazama tu watu wengine kile wanachokifanya, wale watu ambao unawatazama wanalipwa kwa njia moja ama nyingine. Inawezekana sio direct, lakini tayari wanaingiza kitu kupitia kile ambacho wanakifanya na wewe umekuwa ukiwafuatilia. Kwa mfano, katika social media kuna wasanii mbalimbali unakutana nao, wana post vitu vyao. Yule msanii anapotuma vile vitu na wewe ukawa unamfuatilia, manake tayari yeye atakapotoa mfano nyimbo fulani na akaituma kwenye channel yake ama account yake ya let's say TikTok, na wewe umemfollow, moja kwa moja wewe utaweza kuona ile nyimbo na moja kwa moja utachukua action ya kwenda katika platform mbalimbali, mfano YouTube ama Spotify, Boomplay na nyinginezo, ambazo hizo ukitazama wewe video zake moja kwa moja yeye anapata commission fulani, anapata kiwango fulani, anakuwa anaingiza amount fulani. Pengine wewe ulikuwa haulijui hilo. Na hii mitandao na hizi platform zinatofautiana katika malipo, yani katika ulipaji. Kuna nyingine unakuta kama YouTube. YouTube let's say kuna njia nyingi za kuweza kuingiza kipato. Wewe umekuwa siku zote unaangalia tu video katika YouTube. Pengine ulikuwa haufahamu kama hata wewe una uwezo wa kutengeneza channel yako ya YouTube bure kabisa bila ya kulipia chochote kitu, ukatengeneza mwanzo mwisho na ukawa una upload maudhui mbalimbali, content tofauti tofauti, video mbalimbali kuhusiana na kile ambacho unakifanya. Pengine unahitaji watu waweze kuona kile ambacho unakifanya, kile ambacho unakiuza, ujuzi ambao upo nao. Pengine unahitaji pia kusaidia kutatua changamoto fulani ambayo una uwezo wa kutatua. Mfano wewe ni mwalimu, umekaa unalalamika hakuna ajira, hakuna fursa hivi sasa. Bila ya kutafakari mara mbili, una uwezo wa kufungua mfano YouTube channel kwa unafundisha, hata kama hakuna kiwango kikubwa ambacho utaingiza kwa kupitia platform ya YouTube kulingana na vitu mbalimbali ambavyo vinaathiri kiwango cha kuingiza. Pia una uwezo wa kuingiza kwa kupitia watu watakapokuamini. Una uwezo hata baadhi ya watu wanatafuta walimu wa kwenda kuwasomesha hivi physical. Baada ya watu wa kukuamini na kuona ule ujuzi uliokuwa nao, skills yako uliokuwa nao, kitu unachokitoa watu wanaona unafaa, Unashangaa tu siku umekaa unapokea simu, mtu anakwambia mimi nipo sehemu fulani, watoto wangu nahitaji waweze kufundishwa somo fulani, nimeona maudhui yako, nimependa vile ambavyo unafundisha, natamani niwe na kulipa kwa wiki mara mbili uje kuwasomesha wanangu kiasi fulani. Unashangaa tu hafla umepata fursa kama hiyo. Angalia, huyo ni mtu mmoja tu, watu wangapi wanakufuatilia? Huu ni mfano mdogo tu, lakini kuna mifano mingi sana ambayo wewe yanaweza kufungulia fursa, hata kama hizi platform hazitokulipa au hata kama hizi platform zinalipa kidogo kidogo, basi pia zipo fursa nyingine ambazo pengine haukuwahi kuziona na zipo na zinajitokeza. Nakwambia hilo kwa sababu nimeona watu wamekuwa hawafahamu namna gani ya kutumia vizuri hizi teknolojia, na wamekuwa wao ni watu wa kutumia kwa hasara badala ya kutumia kwa faida. Wewe una ujuzi, pengine ni fundi ambaye unatengeneza majengo, una uwezo wa kutafuta tu simu yako nzuri yenye kamera nzuri ukawa una rekodi, hata kama sio muda wote una rekodi, just zile video ndogo ndogo tu ambazo utakuwa unapata muda wa kurekodi, unaonesha majengo ambayo unayatengeneza, unaonesha kile ambacho unakifanya. Basi rahisi wewe kuweza kupata fursa, kuweza kutafutwa, ukiweka namba zako za simu, mawasiliano yako, watu wanaona kazi zako, unaonesha kile ambacho unakifanya, na kweli unafanya kitu ambacho kiko very impressive kwa watu. Unaweza kukuta watu wanakutafuta na wanakupa kazi ya kwenda kuwajengea majengo yao. Yaani fursa zipo nyingi sana. Nikisema nianze kuongea kutoa mifano mbalimbali hapa, hii video itakuwa refu sana na sio lengo la hii video. Lengo la hii video ni hili. Nimeona kuna watu wengi wengine wameona hilo wakawa wananitafuta inbox, wana comment, wanahitaji kufahamu namna gani ya kufungua YouTube channel, namna gani ya kutengeneza YouTube channel ambayo itaangaliwa, itapata viewers wingi, watu watafuatilia, vitu vya kuzingatia, vitu vya kuweza kufahamu ili channel yako iwe imara, isimame YouTube. Ongelea platform ya YouTube, achilia social media ambazo nitakuja kuongelea kwa wakati mwingine. Wanatamani kuweza kuona jinsi gani ya kufanya hivyo. Sasa video zangu za nyuma tayari nilishawahi kufundisha vitu hivyo step kwa step, hatua kwa hatua, jinsi gani ya kuweza kutengeneza mfano YouTube channel kuanzia mwanzo hadi mwisho, hadi una upload video yako ya kwanza. Nimefahamisha vitu vyote hivyo, kitu gani cha kuzingatia, mambo yote nimeweza kuelezea, lakini unakuta bado watazamaji ni wachache. Na yote hii ni kule kule tunarudi, watu wanapenda kufuatilia vitu ambavyo sio vya msingi. Ukiweka video ambayo inaongelea masuala ya udaku, Diamond kafanya nini, ama vichekesho, ndio watu wanakuwa wanakimbilia katika video kama hizo ambazo unakuta haziongezi kitu katika maisha yao. Hata kama zinaongeza ni kitu ambacho kichache, yani hamna kitu ambacho kinaongezeka kwa ukubwa huo. Nadhani unanielewa. Sasa nikasema wacha niweze kutuma video hii katika channel yangu ya YouTube na katika social media account zangu, nitazame wangapi ambao wako tayari kuweza basi kujifunza bure kabisa kufungua channel ya YouTube, kuhakikisha wanaweka settings zote, wanafahamu sheria ambazo unatakiwa uzifuate, ili basi usiweze kuvunja zile sheria ambazo wameziweka YouTube, kwa sababu hutakiwi kuna vitu vifanyi katika hayo maudhui ambayo utakuwa unatuma. Niweze kuwasogezea pia for free kabisa hapa hapa katika channel yangu ya YouTube. Nitakuwa nikituma video ambazo zitakuwa na mwendelezo, tutakuwa tukiongelea kitu kimoja kimoja, tukioneshana hapo unafanya hivi, hapo unafanya hivi, unafungua hivi, unaweka hichi hapa, una seti hivi, ili basi kila mmoja aache tu kuwa mtazamaji, naye aoneshe kile ambacho yupo nacho. Kuna vitu vingi sana una uwezo wa kuwafikia watu wengi sana, sio Tanzania tu ama East Africa, dunia nzima unaweza kuwafikia watu. Kwa hiyo nitakuwa nikitengeneza video kama hizi ili basi tuweze kufunguka kidogo akili zetu, kwa sababu kama zimelala, kuna vitu vingi vimekuwa vikitupita ambavyo tunaweza kuvitumia vizuri vikaweza kuwa na manufaa makubwa sana. So kama wewe unahitaji kuwa ni miongoni mwa wale ambao watatumia hizi platform vizuri, mfano ya YouTube, na kujiingizia kipato, nadhani umeshasikia hizo story kwa YouTube inalipa, YouTube inalipa. Ni kweli YouTube inalipa. Malipo yanatofautiana. Katika hiyo playlist ambayo natarajia kwenda kuitengeneza, lakini playlist hiyo nitaitengeneza kutokana na nyinyi watazamaji. Video hii ikipata viewers 5,000, yani 5K, 5,000 viewers, ambao sio wengi viewers hao, lakini unakuta video kama hizi ambazo zina maudhui ambayo yanaelimisha na ya kufunza, unakuta hayafiki viewers kama hao, lakini ukituma video ambazo za mambo ya kijingajinga unakuta mara moja zinafika views hii hao. Sasa unajiuliza hapo kwa nini inakuwa hivyo? Kama una majibu labda ushare na mimi katika sehemu ya comment, labda wewe unafahamu kwa nini inakuwa hivyo. Lakini video hii itakapofika 5K, narudia, watu 5,000 waangaliaji, lakini pia like zitakapofika 100 na kuendelea, Nitakuja kuandaa playlist nzuri sana ambayo sasa itakutoa wewe kuanzia mwanzo katika platform hii ya YouTube, jinsi gani ya kutengeneza YouTube channel, vitu vya kuzingatia, sheria ambazo zipo unatakiwa uzielewe usije ukazivunja, namna gani ambavyo YouTube inaingiza pesa inakuingizia wewe ambao unatengeneza maudhui, vipi utaweza kujitangaza kwa kile ambacho upo nacho, kile ambacho unakifanya. Kila mtu hapa duniani ana kitu ambacho watu wanakitazamia, watu wanakihitaji. Sasa vipi utaweza kukitoa hicho kitu kwa watu na ukatengeneza community, ukatengeneza watu na wakawa na msaada kwako na ukaendesha maisha yako bila ya kusubiria ajira, ama basi kuweza kupata fursa mbalimbali ambazo pengine ulikuwa hauzipati kwa urahisi kupitia tu kuweza kujitangaza katika platform kama hii ya YouTube. So nategemea video hii itafika watu 5K kwa muda mfupi, lakini vile vile itakuwa na like 100 na kuendelea. Cha kufanya wewe ambao unatazama video hii, hakikisha una share katika groups, una share katika ndugu na marafiki waweze kutazama video hii, waweze kulike nao waweze kujiunga pamoja na sisi, basi kila mmoja wetu aweze kufaidika na hizi platform mbalimbali ambazo zimekuwa zikitufanya sisi tukibaki watumiaji tu wa kawaida kuliko kutumia vizuri platform kama hizi. Sasa nimeona niweze kutoa elimu na kuweza kuamsha watu kidogo, ili basi wale ambao wanahitaji basi waweze kujaribu pia kutumia hii platform ya YouTube na waone namna gani wanaweza kujikwamua basi kimaisha, lakini vile vile namna gani itakavyofungua fursa mbalimbali, vipi ambavyo wataendesha channel hii ya YouTube. Nimekwambia kufungua ni bure kabisa, sija akakwambia mtu kuwa unafungua kwa pesa, na mimi nitatengeneza playlist hiyo bure kabisa hapa katika channel yangu ya YouTube kama ninavyofanya video nyingine. Sina la ziada. Una maoni unaweza kuweka katika sehemu ya comment, una maswali unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Nimekuwekea baadhi ya link katika description ambazo zitakupeleka katika video mbalimbali kuona vitu tofauti tofauti ambavyo nimevizungumzia leo, kama vile kufungua YouTube channel, kufikisha vigezo gani ili YouTube iweze kukulipa na mambo mengi ambayo utaweza kuyaona. So hakikisha basi unafuatilia channel yangu ya YouTube, una share video hii, una like. Itakapofika tu 5K mimi nitaandaa playlist nzuri sana, kila mmoja wetu aweze kufaidika kwa kile ambacho nitawasogezea. Video zilizopungua 10 katika hiyo playlist ambazo zitaelezea kila kitu kuhusiana na YouTube, jinsi gani ambavyo inalipa, ama uzuri gani ambayo yanalipa, utaweza kujua. So asante sana, sina la ziada leo. Kama umependa kile ambacho nimekusogezea, nimekuja kuongea na wewe leo katika video hii, kisha una like video hii na usisahau kushare na ndugu na jamaa na marafiki. Kuna sehemu ya comment, hiyo ni kwa ajili yako. Una swali, una maoni, una la kuchangia katika kile ambacho nimekiongelea leo, unaweza pia nawe kuongea. Tukutane wakati mwingine.